Hivi kwenye hii familia ya mzee Violet ni nani ambaye analeta fedheha kati ya baba au mtoto? Kwa sababu haiwezekani mzee ukamuita mke wako aende chumbani au aje chumbani, ingawa sebuleni binti yupo na anasikia. Hivi inakuja akilini eh? Yaani Vai anafedheheshwa kwa namna ambayo anajuta. Na kwa nini yupo hapa kwa wazazi? Nyumba yake au imeshauzwa? Nina wasiwasi, na kama ataenda kukaa peke yake huenda akaanza tabia mbaya sana. Anyway, naomba nikupatie update ambayo inaweza ikakustua, lakini ndivyo maisha yalivyo. Violet inawezekana akaja kutokuonekana, I mean, kwenye series ya Dunia. Yani kuna mchakato ambao unaendelea, yawezekana Violet kama mambo yasipokuwa sawa ndani ya Baba Asma Management, huenda Violet tusimuone kwenye series ya Dunia. Leo amejaribu kuchapisha ujumbe ambao unastua kidogo kwenye page yake ya Facebook, akiwa ameandika kitu ambacho kina mkanganyiko tata. Anasema kwenye kazi kuna changamoto sana. Vipi wewe, kuna changamoto gani ambayo ulishaipitia mpaka ukataka kuacha kazi yako? Toa komenti yako hii. Halafu ukiangalia picha even ina machozi ndani yake. Hii ina maana kubwa sana. Yaani kazi ambayo Vai anaipitia, kazi ambayo anaifanya, kuna baadhi ya mambo ambayo anayapitia anatamani kuacha. Sijui kama umenipata. So anaacha kwa upande gani? Ni kwa upande wa Dunia series. Sijajua mashabiki mnasemaje au mnamshauri nini, kwa sababu Amani alitoka hivi hivi na sababu kubwa ilikuwa ni maslahi. Nikizungumza ama nikizungumzia masuala ya maslahi, nadhani wengi mnaelewa ni masuala ya fedha. Sasa hapa kwa Violet bado kuna kipengele, japokuwa mambo hayapo wazi, atakuja kuiweka wazi siku moja akitoka, anaweza akazungumza sababu ambayo imemfanya atoke. Mashabiki mnasemaje? Mnamshauri kitu gani? Wale team Violet abaki ama aondoke, na wale team Matilda abaki au aondoke? Nipo hapa. By the way, leo nipo na concept karibia zipo tatu. Yes. Cha kwanza, Debora bana ni mjamzito, wameshamimba. Yeye Chapombe ameshamimba. Mama yangu. Sasa ukitazama akili ya Chapombe kwa namna ambavyo amelipokea jambo hilo, ni kama alikuwa ameridhia, lakini baadaye wasiwasi na mashaka umeanza kumwingia. Ni uamuzi gani ambao wataufanya? Ingawa ni usiku mmoja umebaki, kesho asubuhi binti anapelekwa hospitali ili kufanyiwa vipimo. Anaumwa nini? Ni patamu hapo. Yes, hii ni concept ambayo ina mengi ya kujifunza, na nitakapokuwa na analyze nitakupatia baadhi ya fakti na kodi muhimu za kuishi nazo kwenye maisha. Even tokea mwanzo nilisema lazima Debora atakuja kunasa mimba tu one day, na it is done. Na concept ya pili, Violet yupo kwa wazazi, nyumbani kwake kuna nini? Au tayari ameshauza nyumba? Hapana, I think alikuwa na hizo taratibu, lakini hakuridhia kivile, ila yawezekana zimeuzwa, mali zote na nyumba pia vikawa vimeuzwa. Sasa kwa fedheha ambayo anaipata hapa ndani, Violet atakwenda kuishi wapi na atahandle vipi haya mambo ambayo yanamface, as mama yake mzazi amemwambia wapo wanaume wengi na Vai bado anampenda Manyanya. Concept ya tatu, Kavumba bado anaenjoy, yani pisikali soon as possible inanasa kwenye mtego na anakwenda kuitafuna. Fedha zinazidi kupandikizwa kila siku, miamala inasoma. Sasa kitakachomkuta huyu mwanamke haji kusahau hata kidogo. Tunajua Kavumba ni mtu wa kupiga alafu anahepa. Perfect. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concepts hizi tatu madhubuti ili tuweze kuichambua ama kuianalyze hii series kwa pamoja, tuweze kuifocus next episode what will happen. Tukianza na concept ya kwanza, nadhani kwa namna ambavyo Mudi au Chapombe amestuka kuhusu mimba ya Debora, tukiacha na ujinga aliokuwa nao kuhusu pombe ambavyo zinamuendesha, lakini huenda wakashauriana kuitoa hiyo mimba. Sasa madhara yapo wapi? Cha kwanza, wameshachelewa. Kesho asubuhi na mapema binti anahitajika kwenda hospitali na mama wakapime wajue kunani. Sijui kama umenipata hapo. Lakini pili, kama ni usiku huu wakajadili namna kwenda kununua dawa za kuweza kutolea ujauzito. Fedha hakuna, binti atatoa wapi? Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kama binti akagundulika na mimba na muhusika mwenye mimba akasema itoe ili kuikwepa kesi ya kwenda jela, huyu binti atakuwa mzima kweli? Huenda akafa, alafu bahati mbaya ikaja kwa mzazi akilia na kusononeka, alafu mtuhumiwa akaja kuonekana hana kosa. Lakini bado jambo la nne, Mudi lazima atakwenda jela. Jela namuita Mama Chapombe alimshauri we Mudi, Mudi wewe, lakini Mudi hakusikia. Sasa kimeshamnasa mambo kumchwa bwino, mambo yamenoga. Sasa sijajua uamuzi wa Mudi utakuwa kwenye upande gani, kutoa mimba au kulea? Na mama hayupo tayari kuona binti yake anakatisha masomo, lazima aipeleke kesi kwenye kituo cha polisi. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, binti anaruhusiwa kusoma akiwa mjamzito, si ndio? Vipi kuhusu kidume ambacho kimempea mimba? Naombeni mnijibu hapo kwenye comments section. Na tukija kwenye concept ya pili, Violet yupo kwa wazazi. Namna ambavyo mzee amejaribu kumsema maneno makali sana, yes, lakini hiki kitendo ambacho kimeibuka hapa mwishoni cha mzee kuingia chumbani halafu kumuita mke wake na kumuuliza kama hujaniona, yani I say sawa, ni bora ningesema Mama Vai na kuomba mara moja hapa ndani, it is perfect, lakini ya kusemaga mke wangu hujaniona, yani Anyway, sawa, kwenye familia si jambo zuri kwa sababu kuna mambo ambayo tunaangalia muktadha unasemaje, si ndio? Yes. Na maamuzi alionayo Vai kwa sasa, sina hakika kama atakubali kuwa na mwanaume mwingine ili hali moyo wake ulishakufa ukaoza kwa manyanya. Atabaki tu msimbe hivi hivi, yani hana mme, yupo tu. Yes, lakini mama akamwambia wewe ni mzuri, na maneno ambayo ameyazungumza mama kwa Vai tunamfahamu, lazima kuna wasaa yanaweza akamcatch up kwenye brain, halafu akaanza kufikiri namna anaweza akaingia kwenye si kama nielewe. Yes. Sasa sijui itakuwaje as mashabiki mmetazama, mmeona, mnadhani Violet ana uwezo wa kuwa na mwanaume mwingine au anampenda Manyanya na atahandle mambo yake kwa smartness mkubwa, ingawa nyumbani kuna fedheha kubwa kama hii. Na kama kweli nyumba ameuza, da, I say, kwa hiki ambacho kinaendelea kusonga humu ndani, anaweza akachukua maamuzi magumu ambayo hayapaswi kusemwa. Anyway, hiyo concept nadhani tumeelewana. Tukija kwenye concept kuhusu Kavumba na pisi yake, tukiachana na concept kuhusu Manyanya, nafikiri mila zimesha kasmat na hivi karibuni tunakwenda ambiwa namna ambavyo mchakato wa ndoa utaenda, washenga watakuja na kila kitu kitakaa sawa. Lakini mimi bado nina swali. Unajua ya maswali nayo kuuliza ni ya msingi na kwenye maisha yapo. Manyanya ameenda na binti wa ukweni, na alipofika pale ameanza kuulizia masuala ya namna ambavyo taratibu zitakuwepo, jinsi ya kumwoa binti. Lakini changamoto kubwa inakuja pale kwenye kutokwenda na wazazi wa upande wa mwanaume. Hili jambo mimi ninavyofahamu kwamba yes, Manyanya alifanya kosa akamlala binti wa watu akampatia mimba then wamezaa mtoto. So wazazi walipaswa kwenda kubisha hodi kwanza, wapewe adhabu, halafu ndipo kijana aje na yeye mambo yakae sawa, au alipaswa kwenda wote? Sasa ameenda kijana na binti, alafu mimi hapa bado sijaelewa. Natamani mashabiki mzungumze katika side yenu, nyie huwa mnafanyaje? Ni sahihi kutokuwepo kwa wazazi katika harakati za ndoa? Wazazi wataambiwaje? Yaani sijajua kama ni wazazi watapewa mrejesho. Mimi nahisi haipo sawa. Wazazi wangepaswa wawepo ili kila kitu kikae smart. Mimi nafikiri kitu kama hiko kwa sababu yes, ndivyo ambavyo huwa inakuwa, lakini hii ya kwenda na binti alafu wazazi umewatupa pembeni sio yenyewe kabisa. So Kavumba yeye na pisi yake as third concept ambayo tuliacha hapo mwanzo, nikasema ngoja kwanza ni analyze hii ya Matilda pamoja na Manyanya. Pisi yake tayari imeshaanza kuingia kwenye mstari mnyofu, na hivi karibuni Kavumba anakwenda kuweka mambo smart ili aweze kuitafuna. Sidhani kama itakuwa ni ngumu, kwa sababu binti anaona namna ambavyo mwanaume anajitolea. Pesa zipo, lakini asije akajilemaza akili. Huyu mwanamke ni noma na nusu. Binafsi nadhani tumejifunza katika mambo kadhaa as nimekuwa nikianalyze pamoja na kupachika baadhi ya meanings au mafunzo ambayo tunayapata kwenye maisha. As Kavumba, Mudi leo anaweza kwenda jela kwa sababu ya namna ambavyo alijiita mwalimu wa reproduction, topic ya uzalianaji, na akasema atamfundisha kwa vitendo. Ni kweli kamfundisha na vitendo vimetokea, so topic imeeleweka, binti ana mimba. Patamu hapo. Lakini pia tukija kwenye situation ya mzee na Violet, kwa kitendo ambacho amekionyesha sio vizuri, sio vizuri kabisa. Tunapaswa kuwa makini tunapofanya mambo ya faragha mbele ya halaiki au muktadha ambao inapaswa kutumia lugha eleweka ili kila kitu kikae sawa. Angemwita tu Mama Vai, hebu njoo mara moja, kuna kitu nataka tuzungumze. Sawa, lakini kusema Mama Vai hujaniona. Haya bana. Kwa binti afahamu kwamba mama anakwenda kushughulikiwa. Anyway, ni maneno mazito kidogo nimezungumza hapo. Achana nayo. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time. But nikwambie kitu. Hebu niambie kuhusu Vai kuondoka kwenye series ya Dunia. Utajisikiaje? Aende tu au abaki? See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.